He bwana mambo vipi? Mimi naitwa Junior Talent _TZ kutoka Online TV, SNS na Vipaji TV. Na leo karibu katika kipindi chako pendwa cha American Swahili Challenge. Kipindi hiki tuna wa challenge watu wa mataifa tofauti jinsi ya kutamka maneno ya Kiswahili. Lakini kwa kupitia kipindi hiki pia watajifunza baadhi ya maneno ya Kiswahili kama habari gani, nzuri sana, jinsi gani tunasalimiana East Africa. Nadhani kwa wewe ambaye umetokea Swahili Nations, nchi ambazo zinazungumza Kiswahili, maneno haya ni rahisi sana kwako. Lakini je, watu wengine itakuwa ni rahisi kwa upande wao? Basi baki na mimi leo nakupeleka Pacific Beach na Chula Vista Palm Park ukashuhudie jinsi gani wakijaribu kuongea neno hili. Tafadhali naomba maji ya kunywa. Excuse me, can you give me a water? So uwaga tukiendaga beach kuonyesha talenti zetu, wanafikaga wengi sana kutuuliza mmetokea nchi gani. Kwa leo tunaanza na talenti zetu, tunaonyesha vipaji vyetu, alafu wakija kutuuliza tumetokea wapi, ndo hapo tutapoanza kutambulisha Kiswahili. So baki na mimi, usisahau kusubscribe Online TV, SNS na Vipaji TV, na mimi naitwa Junior Talent _TZ. Stay tuned. Kwanza kabla yote nataka nikuonyeshe vijana hao wenye vipaji. Kuna Sub Zero the Hero na Msolada, vijana hao wana vipaji sana toka Tanzanite African Acrobatic. Leo nikuonyeshe vipaji vyao leo. Dangote na Msorada, talent boys from Tanzania, this Pacific Ocean Beach. Yeah.
Wow, that's so cool. Wow, where are you guys from?
All the way from East Africa, Tanzania. Where from?
I'm from California.
Temecula.
Mexico.
Tijuana, Mexico.
Tijuana, Mexico.
I am from Chula Vista.
Chula Vista.
I'm from San Diego.
Chula Vista.
I'm from Dallas, Fort Worth, Texas, but I'm out here in Cali. It's just, like I said, to visit my family and have a little vacation time.
Yeah, okay, so nice too.
Nice to meet you. My name's Hayden. You said your name was Julian?
My name is Junior.
Junior? Okay.
Yeah, what is your name?
Hayden.
Luke.
Adriana Chavez. Jessica.
Alexander.
Edgar Casillas.
Esteban.
Rosalinda Villaseñor.
Nice to meet you. All the way from East Africa, Tanzania. We are Swahili speakers. Have you ever heard Swahili before?
Never.
No.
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 Yeah. No.
No.
Not no.
Do you know the word Hakuna Matata?
I do, yes. Means no worries, right?
Yes.
Where did you edit?
Oh, The Lion King.
Do you know what that language is?
Some kind of African?
I'm assuming it's Swahili.
I have heard it before. Swahili?
Do you know any Swahili word?
Hakuna Matata, yes.
Are you camera shy or are you up to be on YouTube?
Yeah, tell me.
So first of all, I can teach you how to say I in Swahili. Can you say habari gani?
Habari gani.
Habari yang.
Habari gani is how are you?
Habari yang.
Habari gani. The last point of habari gani is nzuri sana. This is how we greet each other in Swahili. I can say habari gani, you can respond nzuri sana. Habari gani?
Nzuri sana.
Yeah, nzuri sana is I'm fine.
Nzuri sana, I'm fine.
Habari gani?
Nzuri sana.
Habari gani?
Nzuri sana.
Habari gani?
Nzuri sana.
Nzuri sana.
For tell me what word do you want to know in Swahili?
Excuse me, could I please have some water?
Ah, okay. Tafadhali. Tafadhali means excuse.
Okay.
Tafadhali, naomba maji ya kunywa.
Naomba maji ya kunywa.
Kiswahili ni Kibantu na Waswahili hudhani Kiswahili ni rahisi. Je, hivi ni kweli?
Mama Rashidi, naomba moto.
Na wazungu itakuwa ni rahisi kwa upande wao?
Mponda tope kaponda tope.
Mpunda pote kapunda pote.
Vipaji TV inakuletea Swahili Challenge kwa mataifa yote duniani. Tangaza Kiswahili.
Tafadhali.
Naomba.
Naomba.
Maji ya kunywa.
Maji ya kunywa.
Naomba.
Tafadhali naomba.
Maji ya kunywa.
Maji ya kunywa.
Tafadhali.
Tafadhali.
Naomba maji ya kunywa.
Naomba maji ya kunywa.
Tafadhali naomba.
Maji ya kunywa.
Maji ya kunywa.
Tafadhali naomba maji
ya kunywa.
Ya kunywa.
Tafadhali naomba.
Maji ya kunywa.
Maji ya kunywa.
Yeah.
Tafadhali Maria Kumba Anasularia.
Tafadhali naomba onda kunywa.
Tafadhali arom nabari na kunya.
Tafadhali naomba akwaju mari.
Nafazari naomba mari akuni.
Tafadhali Naomba.
Naomba. Maji.
Maji.
Ya kunywa.
Akunya.
Tafadhali naomba maji akunya.
Naomba maji ya kunywa.
Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Do you know what that means?
Nope.
It means, excuse me, can you please give me some water?
Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Tafadhali naomba mari akumi.
Tafadhali naomba akunyi.
Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Tafadhali maanya obunia kulia.
Wow, tafadhali naomba maji ya kunywa.
Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Tafadhali naomba nabari na kunya.
Tafadhali naomba mari akunyo.
Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Wow.
Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Tafadhali maanyo oliakuli.
Tafadhali aromba mari akunya.
Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Tafadhali naomba maji akonji akunya.
Tafadhali naomba mari akunyo.
Tafadhali naomba maji makunywa.
Kunywa.
Tafadhali naomba amani akumba.
Right?
Naomba maji.
Naomba mari.
Tafadhali naomba mari akunyo.
Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Maria Kunya.
Mari akunya. Naomba mari nakunya.
Tafadhali naomba maji ya kunywa.
Wow. Can you say Simulizi na Sauti?
Sifazini Oramosi.
Samarisha Isunati.
Vipaji TV.
Vipaji TV.
Vipaji TV.
Vipaji TV.
Simulizi ya Sauti. Vipaji TV.
Simura Nina Ziaudi. Rive Paji TV.
Simulizi na Sauti. Vipaji TV.
Simulizi na Sauti.
Vipaji TV.
Vipaji TV.
Simulizi na Sauti.
Simulizi na Sauti.
Vipaji TV.
Vipaji TV.
Do you know how to say fist bump in Swahili?
No, how do I say fist bump in Swahili?
Nipe tano.
Nipe tano?
Nipe tano.
Nipe tano?
Nipe tano.
Do you know what that means?
Nope.
Fist bump.
Nipe tano.
Fist bump in Swahili? Fist bump. In Swahili say nipe tano.
Nipe tano?
Nipe tano.
Nipe tano.
It means fist bump. Nice to meet you in Swahili is nafurahi kukutana na wewe. Furahi kukutana na wewe.
Nafurahi kukutana na wewe.
In English you say Wow.
nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Say asante kwa heri.
Asante kwa heri.
Asante kwa heri.
Nafurahi natana na wewe.
Kwa heri.
Kwa heri.
Asante kwa heri.
Nafurahi kukutana na wewe.
Nafurahi kukutana na wewe.
Nafurahi kukutana na wewe.
Bye in Swahili.
No.
Kwa heri.
Kwa heri.
Asante kwa heri.
Tutaonana tena baadaye.
Tuona tena baadaye.
We shall meet next time.
Asante kwa heri.
What is means in English?
Good to meet you. Nice to meet you.
Bye bye.
Bye bye.
So, have you been in Africa?
I have not been to Africa, no.
Do you wish to be there?
I mean, I'd like to go visit at some point, yeah, for sure.
You must go there.
Okay, for sure. Is there any cities that you'd recommend I go travel to check out?
Cities?
Mm-hmm.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam?
Yeah.
Okay.
Julius Kambarage.
Yuras by Kayabe?
Our international airport is Julius Kambarage Nyerere.
Okay.
Say Julius Kambarage Nyerere.
Julius Kambaya Karege.
Vipaji TV, hakuna matata.